Na mambo vipi? Mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Bana, leo nimekutana na Chuga Mike and Queen Dipper Rato. Ni moja kati ya msanii wa kike ambaye pia anafanya fresh ndani ya Chuga Chugastan, lakini pia kama ulifanikiwa kutembelea TikTok account yake, kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa na Kenyonyo, na hiyo video bana, Dipa ilikuwa inaonekana yuko zake da, lakini Kenyonyo alimuibukia Dizim kule akamwambia, oya la mama, inakuwa ni aje unakuja kaakaa huku Dizim, nimekuibukia, kwa nini usirudi Chuga ise? Tupo naye pia akituambia moment ilikuwaje pia mpaka Kenyonyo akamfuata Dizim. Dipa ni aje?
Poa ni gani?
Mzuka.
Ni baridi.
Video yenu ile ina trend sana pia, Kenyonyo alikufuata Dar es Salaam kule. Mbona kama ulimind sana, ilikuwa kuwaje pia?
Nimekuja kugundua Kenyonyo hawezi kuishi bila mimi. Yaani akikaa bila mimi kichwa chake hakifanyi kazi. Yaani network yake haisomi. Yaani bila kunifuatafuata hariziki. Yaani mimi namshangaa mimi mwenyewe. Mimi nimeshangaa zangu he niko dizi, he nimekaa zangu bichi, he mtu huyu hapa. Namwambia vipi maniga nini mbona unanifuata? Amekuja kunilinda. Namwambia vipi halo? Wewe ni JWTZ au ni nini? Unanilindaje? Wewe ni KK au? Akaniambia ananilinda mimi kule Dar es Salaam, anaogopa nitaibiwa. Anasema manyakunyaku ni wengi, mamboga mboga. Jamani. Kwa hiyo nikamwambia Isela baba, mimi mwenyewe sinaweza kujishikilia mimi mwenyewe. Yaani mimi hata kabla mtu hajanilinda mimi mwenyewe sinajilinda, si unajua hapa yenyewe sio peche ya lolo. Yaani mimi mwenyewe akili yangu yenyewe iko fresh tu. Yaani mimi sihitaji hata baby wangu eti awe hapo nyuma ndo ananilinda eti na mimi ndo nilindwe. Mimi mwenyewe najilinda kwa sababu wenyewe mniga akija mimi mwenyewe sinamkorogea. Kama najijua niko na mtu wangu, kwa nini sasa nikoroge mambo? Anayekuja mwenyewe ndo namkoroga, na nikiona mambo yenyewe like nampigia baby wangu anisaidie tumkoroge naye. Lakini ndio hivyo sasa, mniga amekataa kukubali, kanibukia da, lakini ni mashavu. Tumeenda naye kwenye show. Umeona kwenye show ya nani ya Mama Samia hapo Dar es Salaam tulipoua. Ni noma, ni turu juu ya ngeu, wao ni mzuka tu.
Kuna neno ulimwambia kama vile anaanza kukorapti, watu wengi wangependa kufahamu ulikuwa na maana gani?
Kucorrupt ni kama unachanganyikiwa hivi, unachanganya mafaili, unajichanganya, yani unakuwa uko corrupt, una corrupt, yani una corruption. Kwa hiyo ndo maana nikamwambia maniga acha, alafu akanijibu la mama, wewe ndo una corrupt wewe, acha hizo bana. Huku dizimu watu wana njaa sana, yani watakudaka tena, ndo umetoka Chuga, alafu wanaume wa dawa na Angola ya mademu ya kufa mtu. Yani wakiniona mimi wanaona kama wameona Bikira Maria. Kaambia la baba, wala usiwaze, mimi hapa nimekuja kwa mchongo mmoja tu na umaliza, alafu narudi zangu Chuga. Kwa hiyo kiroho sayona.
Ningependa kufahamu mwisho kabisa, kwa mlifikia mwafaka upi? Atakuwa anakulinda au inabidi ajikatae kuache ubaki na uhuru wako?
Mwafaka ni kwamba binadamu halindiki, utamlindaje? Alafu sasa pia si unajua tena kila binadamu serikali yake akili inafanya kazi kivyake, utamlindaje mtu sasa chali yangu? Alafu kwanza mademu akijuaga kama mniga ndo anamlinda ndo wanakorogaga kinyama yani, kwa sababu anakuwa anakusomea direction. Mimi jamaa yangu si mitikasi hii na hii na hii, si anapiga mbishe hii na hii, maswali yake si hii na hii, si ananidekerea muda huu na huu, wanachomoa betri kinyama. Kwa hiyo haitakiwi umlinde. Kama manzi amekukubali atajilinda mwenyewe, kama hajakuelewa hata umlindeje baba yangu. Akitaka akapigwe bwenye yeye anang'oa tu, mbona chali yangu, anaondoka hapo, anapokea simu ya mazake, alafu ni ya mjuba, anakuacha hapo, unashangaa. Kwa hiyo hamna binadamu analindika, ni mambo tu ya kuelewana. Alafu demu akikubali mwenyewe anajilinda tu mwenyewe, akishakukubali akakunyaka, wewe si ndo la baba, wewe si ndo mpango mzima, wewe si ndo yeye, eh? Hamna kuzi yoyote anaingia hapo. Ila sasa na wewe ukiwa ueleweki, una marinjirinji, hamna marinjirinji, utaacha kuona babake, utaona kama ni Sodoma hiyo.